Asante Victoria Robert. Wananchi mkoa wa Mbeya wametakiwa kuacha tabia ya kuamini tiba za waganga wa jadi hasa wapiga ramli mara wanapoumwa, na badala yake wameshauriwa kwenda hospitali ili kuonana na wataalamu wa afya ambao wanaweza kujua matatizo yao na kupata matibabu sahihi. Taarifa ya Rosi Chapewa kutoka Mbeya inafafanua zaidi.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Ahmed Msangi ametoa mwito huo wakati akitoa taarifa ya msako maalum wa waganga wa jadi wanaopiga ramli mkoani Mbeya, ambapo tayari waganga 23 wamekamatwa wakiwa na nyara mbalimbali za serikali kinyume cha sheria pamoja na vitu vinavyoashiria uchawi.
Mtu anaweza kuwa anaugua, pengine anaugua sana ugonjwa ambao angeweza kuenda hospitali, lakini anakuona kwa watu wanamdanganya. Anaweza kusema kwamba labda babu yake au mama yake au nini ndo namloga, kumbe ni mwenyewe tu hajaweka madirisha kwenye nyumba yake, mbu anaingia, wanauma watoto wake kila siku, matokeo yake inakuwa malaria kila siku.
Aidha, Kamanda Msangi ameitaka jamii kuacha tabia ya kusadiki imani potofu, kwani inahatarisha usalama na kuleta chuki kwenye jamii, huku akilalamikia baadhi ya wananchi kuwaficha waganga hao na hivyo kuwaomba kutoa ushirikiano ili kukomesha vitendo hivyo.
Kujiepusha na tabia ya kusadiki imani potofu za ushirikina, hasa kwa wapiga ramli, ili kutatua matatizo yao kwenye jamii, kwani ni hali hii ambayo inahatarisha usalama, umoja na mshikamano miongoni mwa wanajamii.
Mimi ni Rosi Chapewa wa Channel 10.